Njia nzuri ya kutumia maisha yako ni kuyatumia katika maisha ambayo yatakusababisha uweze kuishi tena. Njia nzuri ya kutumia maisha yako sio kunywa pombe wala kuvuta sigara. Ulimwengu unakudanganya. Na kwa nini ukubali kudanganyika wakati Mungu amekupa akili ya kutosha? Hakuna wakati wa kujilaumu sasa. Ili mradi pumzi yako bado ipo, una nafasi. Na nafasi tuliyopewa ni moja tu, ya kuikana nafsi yetu, kujitwika msalaba wetu na kumfata Yesu. Ndiyo nuru pekee iliyokwisha kung'aa, ambayo giza halikuiweza. Na kupitia hiyo nuru ya Yesu Kristo una uwezo wa kushinda hilo giza linalokusumbua. Giza la kunywa pombe, giza la uasherati, giza la pornography. Umejaribu kuacha pornography? Naam, umejaribu, ila ukagundua ya kwamba kwa nguvu zako huwezi ukatoka. Naam, hutaweza. Unahitaji kitu kilichokuwa stable, kilicho jana, leo na hata milele, kinachoweza kukutoa katika hiyo kamba, na utapata mahali popote pale isipokuwa ni Mungu. Na kwa kusudi hilo Mungu akakupenda wewe ulimwengu, akamtuma mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kumwamini Yesu sio kusema maneno. Kumwamini Yesu ni kujitwika msalaba wako na kuikana nafsi yako na kumfuata. Hakuna muda wa kupoteza, wakati ni mchache. Uhai wako uko katika mianzi ya pua yako. Basi nitakupa kile nilichojifunza, kwa maana ndivyo nilivyofundishwa. Yeyote atakayefundisha kile alichojifunza ataitwa mkubwa, yeyote asiyefundisha huyo ataitwa mdogo. Mimi mwenyewe nilikuwa katika kamba hiyo wewe uliokuwa nayo, ila kwa kumwamini Yesu nikabeba msalaba wangu, nikaikana nafsi yangu. Nilibeba msalaba wangu kwa kumwamini Yesu, kwa maana Yesu ni neno. Silaha utakayotumia, tumia Methali 21:13. Maskini akilia ukaziba masikio, Mungu naye ukilia kwa Mungu, Mungu naye atakuzibia masikio. Na kwa sababu hiyo ukiliamini hilo neno na kupeleka hoja kwa Mungu, ukiwa unawatendea maskini kwa akili sawa sana neno la Mungu, ukawa unapeleka hoja kwa Mungu, utagundua kwamba wewe mwanadamu ni kama mwindi ama mmea, kwa kadri unavyomwagiliwa ndivyo unavyoota mizizi, na kwa kadri mizizi inavyoota ndivyo unavyoendelea kukua. Kwa kuliheshimu hilo neno la Mungu, utajikuta umeanza kuhimili nguvu ya ladha inayokushawishi kurudi katika kamba yako.